Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukiendelea mbele na sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na tulikomea katika babu yake ambaye ni Abdul Muttalib. Leo insha Allah tunaendelea aliyemnyonyesha Mtume. Aliyemnyonyesha Mtume, manillati ardhaatuhu, ni nani ambaye kwamba alimnyonyesha Mtume? Kawaida ya kitambo Waarabu walikuwa wakiza watoto wao walikuwa hawanyonyeshi wao, wakija wanawake ama wasichana kutoka badia, sehemu za mashambani, wakija mjini wakitafuta watoto wa kimatajiri ili kuwanyonyesha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika watoto ambao kwamba walibahatika kuja kuchukuliwa na wanawake kutoka mashambani. Sasa ni mwanamke gani huyu alienda kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ardhaatuhu Halimatu Saadiya, alimnyonyesha yeye ni huyu anaitwa Halimatu Saadiya. Huyu ndiye alimnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitoka hapo, mata tufiya abuhu, Mtume alimuona babake? Swali hizo kaulizwa. Ama Mtume alikuwa wapi babake akifa? Ama babake Mtume mwenyewe alimuona mwanawe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Mata tufiya abuhu, lini alifishwa babake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Tuwfiya, alifishwa, wanabiyu, na Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani zimshukie yeye, fi batni ummihi, yuko katika tumbo la mamake. Bimaana Mtume wulida yatiman, alizaliwa akiwa ni yatima, hakumuona babake na babake hajamuona mwanaye. Mtume alizaliwa, yani babake Mtume alikufa ikiwa Mtume bado yuko katika tumbo la nani? La mamake. Na mamake mwenyewe lini alifishwa? Mata tufiyat ummuhu, na mamake alikufa lini baada ya kuondoka bwanake Abdullah? Je, Mtume alipata bakhti ya kulelewa na mamake? Je, Mtume alipata bakhti ya kuishi kidogo na mamake? Mata tuwfiyat ummuhu, lini alifishwa mamake Mtume? Tuwfiyat, alifishwa, wanabiyu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie, ibnu siti sinin, ni kijana cha miaka 6. Angalia masikitiko makubwa, Mtume hajamuona babake. Baada ya kuzaliwa kukapita miaka 6, mamake pia akafanyaje? Akaondoka. Bimaana hata ile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikosa mtu wa kumshikilia wa karibu, kwa sababu tushazoea mtu anakuwa na mamake na babake. Leo mama ameondoka mapema hivyo, ikiwa miaka bado, unatarajia mtoto aishi maisha gani hapo mbele? Lakini alikuwa ni mtume wa Allah na kumhifadhi kote Allah subhanahu wa ta'ala, yalikuwa ashachukua dhamana, kwa sababu alikuwa na jambo kubwa la kufanya mbeleni. Mata tufiya jadduhu, na babu yake alikufa lini? Kwa sababu tukirudi nyuma katika tarehe, hawa watu walikuja kuachiana Muhammad ili kumlea. Huyu akitoka huyu anamchukua huyu, akitoka huyu anamchukua huyu. Baada ya kuwa mama ameondoka, aliyemlea Mtume alikuwa ni Abdul Muttalib direct, na hapo Mtume akiwa na miaka 6. Yamaanisha Abdul Muttalib alikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 2 tu. Abdul Muttalib yuwafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 8. Kwa hivyo jawabu nasema tuwfiya nabiyu sallallahu alaihi wasallam ibn 8 sinin, huyu yuwafa yondoka duniani Mtume amemwacha akiwa na miaka 8. Wote wanaondoka, Mtume bado haja ile tunasema miaka ya kujitambua, bado ni mtoto ambaye kwamba anafaa kuangaliwa na wazazi wake. Tukimalizia, matatu ufia jadduhu, ndio suala la mwisho. Babu yake kufishwa ilikuwa lini? Ni muda gani? Jawabu tukasema tuufia nabii sallama ibn 8 sinin, Alifishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni kijana cha miaka 8. Tutakuja kuendelea tuone huyu babu wakati ondoka duniani, kabla hajakata roho alimwachia nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu miaka 8 ni bado anahitaji malezi ya wazazi. Miaka 8 hawezi kutoka enda akafanya kazi peke yake akajikodishie nyumba, la, lazima atahitaji malezi. Tutakuja kuona ni nani alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka babu yake. Usichoke kutufuatilia katika kipindi hichi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.